Mahundi, natokea taasisi inaitwa Motivate Tanzanian Students.
Ndio.
Kwa mwaka huu 2021 tuna program za kufanya mentorship. Unajua tushakuwa kufikia stage kwamba tunafanya mentorship kwenye mashule.
Sawa.
Yaani shule inakwambia bwana njoo Mr. Mahundi na timu yako uwafundishe walimu wetu wa hesabu ili wapate matokeo ambayo unapata wewe. Kupitia hii kazi ya ualimu, mimi mtaa wangu umenitunga jina la mtaalamu wa vichwa vigumu. Mtaalamu wa vichwa vigumu maana yake ni kwamba ikitokea mwanafunzi yoyote, unajua hawa wanafunzi sio wajinga. Sio wajinga. Yaani huwezi ukajua kucheza game afu ukawa mjinga. Huwezi ukawa muongo afu ukawa mjinga. Huwezi ukawa tapeli afu ukawa mjinga.
Wewe huyo.
Mbona shule ile ile lakini
Yaani yale ni matumizi changamoto iliyopo hapa kwamba akili zake anatumia kufanya nini? Lakini sio kama ana akili.
Sawa. Okay.
Akili anatumia kufanya nini? Sasa sisi tunachoamini kwenye priority. Kwa hiyo sio wadogo primary wametupatia maarufu mkubwa sana, kumbe kwa sababu tu tumejua nini kimekosekana.
Sawa.
Dr. Lucas, wewe umesoma muda mrefu, lakini nikwambie tu unapomfundisha mwanafunzi kuna vitu viwili vya kuzingatia. Cha kwanza, kuna uwezo wa mwalimu kufundisha, iko cha kwanza, uwezo wa mwalimu kufundisha, lakini pia kuna uwezo wa mwanafunzi kuelewa anachofundishwa.
Mwalimu mwenye kama mwalimu. Sawa.
Lazima awe na uwezo wa kuelewa anachofundishwa.
Sawa.
Sasa kuna watunzi wa syllabus hapo katikati. Watunzi wa syllabus, let's say grade 5, mwanafunzi ajue hesabu grade 5. Watunzi wa syllabus wanaamini kama amefika grade 5, huyu mtu grade 4 alipita vizuri, grade 3 alipita vizuri, grade 2 alipita vizuri na grade 1 alipita vizuri.
Sawa.
Lakini si kweli, kuna wanafunzi grade 4 wanakosaga ada, kuna wengine wanaumwa, kuna wengine walikuwa wavivu, kuna wengine huku nyuma alikuwa hasa ikifika grade 5 mwalimu anamfundisha kwa kufuata syllabus ya grade 5, lakini kumbe yule mwanafunzi msingi wake wa kule nyuma ni mbovu.
Mbovu. Okay.
Unaanza kusema mwanafunzi huyu mjinga, mwanafunzi huyu ana akili. Hasa pale mimi nikapatia chance, tukaja na alternative approach of teaching mathematics.
Asante sana. Ndio.
Yes, sasa kama mfano juzi juzi tulikuwa Martin Luther King, Martin Luther Junior Dodoma pale, Martin Luther International. Jana nilikuwa shule moja na Mount Everest. Kesho kutwa naenda Ifakara.
Sawa.
Kote kwenda kufundisha alternative approach of teaching mathematics.
Hiyo alternative tushirikishe sasa sisi tuweze.
Oh, hiyo alternative